Kagera ambako mkuu wa mkoa huo Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu amewataka baadhi ya viongozi wa kisiasa mkoani humo kuacha kubeza misaada inayotolewa kwa ajili ya kuwasaidia waathirika wa tetemeko la ardhi lililotokea mkoani humo.
Mkuu huyo wa mkoa wa Kagera amesema hayo alipokuwa akikabidhiwa matundu 72 ya vyoo katika shule za msingi wilayani Bukoba ambavyo miundombinu yake iliharibiwa na tetemeko la ardhi. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka mkoani Kagera.
Mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu akikagua baadhi ya vyoo vilivyojengwa upya katika shule ya msingi Ibura Izibu wilaya ya Bukoba kufuatia tetemeko la ardhi lililotokea mkoani Kagera Septemba 10 mwaka huu. Mmoja wa wakandarasi waliohusika katika ujenzi wa miundombinu hiyo ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Kalkis Enterprises Khaled Hussein anazungumzia uimara wa ujenzi wa vyoo hivyo.
Uimara uliopo hata miaka 20, miaka 30 choo kitabakia pale pale.
Akikabidhi mradi wa ujenzi wa vyoo hivyo kwa serikali ya mkoa wa Kagera katika shule ya msingi Mgeza Mseto, meneja miradi wa World Vision kanda ya Kagera Prudensiana Ruzaura anasema shirika lake limekwisha tumia zaidi ya shilingi milioni 500 katika kuwahudumia waathirika wa tetemeko la ardhi, huku kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 219 kikitumika katika ujenzi wa vyoo kwa shule za msingi zilizopo katika wilaya ya Bukoba.
Vyoo hivyo kwa ujumla vina idadi ya matundu 72 na vilikuwa na thamani ya shilingi milioni 219,603,359 na senti 74. Ujenzi umekamilika vizuri kwa kila shule na leo tuko hapa kwa ajili ya kukabidhi hivyo vyoo.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Bukoba Deodatus Kinawiro anasema baadhi ya wanasiasa walikuwa na malengo tofauti baada ya kutokea janga la tetemeko la ardhi mkoani humo.
Walikuwa wanategemea vitu viwili: kunyanyuka kisiasa kupitia maafa, lakini kupiga fedha kwa maana ya kutaka kula hongo. Kuu umedhibiti matumizi mabaya ya fedha hizi.
Mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu, licha ya kuwashukuru wahisani mbalimbali wanaoendelea kusaidia waathirika wa janga hilo, anaonya juu ya baadhi ya wanasiasa wanaobeza misaada inayotolewa.
Ni nani mwenye uchungu kule mitaani zaidi ya mkuu wa mkoa? Nani? Zaidi ya mkuu wa wilaya? Nani? Zaidi ya rais wa nchi? Nani? Jamani, fikra nafikiri zinatofautiana kabisa. Tusibeze, tushukuru, tumpongeze mtu ambaye anatoa msaada, ili siku nyingine ukiwa na tukio la namna hii aweze kusaidia na sio kubeza. Mimi niwashukuru sana watu wote, makampuni, mashirika mbalimbali ambayo yamesaidia Kagera.
Charles Mwebea, TBC, Bukoba.